Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media. Nikukaribishe katika makala hii ambayo inakujia kila siku ya Jumatano. Na tumezungumza mengi kuhusiana na mchakato wa mtumishi wa Mungu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuelekea kuwa mtakatifu. Na katika hatua ya mtakatifu, kwa vile ni mtumishi wa Mungu, basi atapitia katika hatua ya mwenye heri na hatimaye mtakatifu. Na nimekupitisha katika makala mbalimbali tukizungumzia namna ambavyo mchakato huu unavyoendelea. Na leo nimeona ni vema nikulete jubilei ya miaka 100 tangu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipozaliwa na miaka 23 alipofariki. Lakini ni muhimu vile vile kukumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikuletea makala hii ya mchakato wa utakatifu wa Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa Aprili 13 mwaka 1922. Watu wa Mungu Tanzania mwaka 2022 wameadhimisha jubilei ya miaka 100 tangu alipozaliwa Baba wa Taifa Mwalimu JK Nyerere aliyefariki Oktoba 14 mwaka 1999, miaka 23 iliyopita, na sasa tunaweza tukasema miaka 24, akiwa na umri wa miaka 77 huko kwenye hospitali ya Mtakatifu Thomas nchini Uingereza alikokuwa akipatiwa matibabu ya saratani ya damu. Mchakato wa kutaka kumtangaza Baba wa Taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa mtumishi wa Mungu mwenye heri na hatimaye mtakatifu panapo majaliwa ulianzishwa na Jimbo Katoliki la Musoma kupitia kwa hayati Askofu Mhashamu Justin Tetemo Samba kadiri miongozo inavyoelekeza. Tangu wakati huo ulikuwa chini ya Jimbo Katoliki la Musoma. Kwa vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliishi na kufanya shughuli zake nyingi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mchakato ulihamishiwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam chini ya utaratibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na unaendelea. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika moja ya hotuba zake kuhusu elimu aliwataka walimu nchini Tanzania kujikita zaidi katika kuwafundisha wanafunzi kujitegemea na wala si kufaulu tu mitihani, ili kuondokana na mfumo wa elimu ya kikoloni, ili hatimaye wajengea wanafunzi na hasa maskini uwezo wa kujiamini ili kuleta mapinduzi ya kweli katika maisha yao. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ujumla atakumbukwa na wengi na mengi aliyoyafanya katika enzi za uhai wake. Urithi mkubwa aliowaachia Watanzania ni amani, umoja, upendo na mshikamano wa kitaifa. Askofu msaidizi Methodius Kilaini na msimamizi wa kitume Jimbo Katoliki la Bukoba, Oktoba 14 mwaka 2022 aliongoza ibada ya misa takatifu iliyohudhuriwa na viongozi wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Ilikuwa ni fursa kwa watu wa Mungu nchini Tanzania kutafakari tena maisha, wito na utume wake kama mwanasiasa na baba mwenye harufu ya utakatifu wa maisha aliyekita maisha yake katika heri za mlimani. Muktasari wa mafundisho makuu ya Kikristo ya Kristo Yesu kuwa kama dira na mwongozo wa maisha na utume wake kama mwanasiasa ndani na nje ya Tanzania, na mwamini mlei kama njia ya kuyatakatifuza malimwengu. Kama binadamu, Mwalimu Nyerere alikuwa na mapungufu yake na daima alikimbilia kwenye mahakama ya huruma ya Mungu. Imekuwa ni nafasi ya kuwakumbuka na kuwaombea viongozi mbalimbali wa serikali ili daima waweze kujibidisha katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kwa upande wake, Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishukuru na kuipongeza familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuinua kiongozi wa mfano bora wa kuigwa kutoka katika familia yao. Uhuru, umoja, haki na amani ni nguzo msingi katika kumwenzi baba wa taifa Mwalimu JK Nyerere, kwa kutambua kwamba uhuru ni kazi na kazi lazima isonge mbele. Watanzania watambue kwamba rushwa ni adui wa haki, hivyo wajikite zaidi katika kudumisha misingi ya haki, amani, upendo na mshikamano wa kitaifa. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mcha Mungu na alipenda kunogesha maisha yake kwa ibada ya misa takatifu, licha ya kutafakari Injili na kuzitolea muktasari wake katika lugha ya ushairi. Hii ilikuwa ni siku ya vijana na kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, ninakushukuru kwa kuambatana nami katika safari hii ya kuelezea mchakato wa utakatifu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni mtumishi wa Mungu kuelekea mwenye heri na hatimaye mtakatifu. Uko nami Uncle Tom Mpanji, nikusii uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Makala hii fupi ama mfululizo wa makala ya mchakato wa utakatifu wa Nyerere inakujia kila siku ya Jumatano ya kila wiki. Hivyo nikusii tuwe sote. Asante na kwaheri.